Na mtazamaji, mwanaume wa umri wa miaka 63 aliponea kifo baada ya kushambuliwa nyumbani mwake katika kijiji cha Matulani, kaunti ya Kilifi. Kazungu Kanubi anaendelea kuuguza majeraha katika hospitali ya mafunzo na matibabu maalum ya Pwani baada ya kukatwa kichwani na kwenye shingo na watu ambao anawafahamu.
Muua baada ya mkewe kupiga kamsa. Kisa hicho kiliripotiwa katika kituo cha polisi cha Bamba na washukiwa wakakamatwa kabla ya kuachiliwa kwa dhamana. Licha ya kufikishwa mahakamani, washambulizi hao wanadaiwa kuendelea kutoa vitisho kwa mzee Kanubi kabla ya kumvamia tena juma moja lililopita.
Hiyo kesi ilianza kesi ya mashamba, alafu ikatoka kesi ya mashamba ikaingia kesi ya uchawi. Badala haijazungumzwa ikaeleweka, ndio akaanza kufatwa na haya mapanga. Sasa huyo mzee ni kama ni kesi tatu ambazo zimempata: kesi ya uchawi, kesi ya mashamba na hata ukoo. Kwa hivyo huyo mzee ni kama anaonewa, lakini walikuwa wanamsingizia kabila hana hatia yoyote.
Wakaazi sasa wanatoa wito kwa serikali kuongeza juhudi za kuwakinga wazee katika jamii dhidi ya uvamizi huo. Wazee wa jamii almaarufu Kaya wamelaani mashambulizi hayo wakisema watashirikiana na serikali kuhamasisha jamii kuhusu utunzi wa wakongwe.